Stori kubwa inatokea gazeti la Nipashe ikisema wazazi wataka tamko la pamoja ufungaji wa shule kutokana na mafuriko. Wazazi wanaona kama pengine serikali tu itoe tamko ya kwamba riski ni kubwa, shule zifungwe.
Ni riski, ni riski, ni riski. Kuna baadhi ya shule binafsi zimefunga na nini.
Na shule moja moja zimeanza kufungwa, lakini nafikiri tukipisha mafuriko walau kwa wiki moja mbili, kwa sababu unajua watoto ndio waathirika wakubwa.
Yeah. Sio mbaya. Alafu sasa hivi unajua mtoto mzazi unamruhusu mtoto anachukuliwa na school bus anakwenda shule, lakini roho juu, kwa sababu huwezi kujua nini kitatokea huko.
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Sasa gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa 10 ina habari inayosema Dr. Nkoronko achambua maana halisi ya akili. Najua watu unaweza kuona mtu ana akili kumbe kwa mujibu wa maana halisi ya akili, kwa mujibu wa gazeti hili mtu hana akili.
Ah, kumbe hana. Eh, ndio. Kwa kuwa umesoma soma kidogo hapa. Mimi ninazo sina.
Wewe unazo, sema hata zingekuwa zipo.
Ah, sawa. Ah, nimeuliza tu.
Wewe ni bosi wangu. Ina maana sipendi kazi.
Nimeuliza tu ndugu yangu.
Lakini gazeti la Majira ukurasa wa 3 kuna habari picha inayosema Uingereza yaongoza matumizi ya pombe kwa watoto, WHO. Hapa Tanzania unahisi ni mkoa gani unaongoza kwa watu wazima kunywa pombe, mpaka tunaashiria kwamba labda na watoto wanaiba pombe za wazee.
Mm, kwa, kwa, watu wazima. Iringa, Iringa bana, Iringa bana.
Sasa Kilimanjaro, Rombo pale wanaupigaga mwingi pale Rombo.
Yeah, of course, yeah, kule pia kaskazini kule ni hatari.
Kwa wilaya wilaya Rombo ni hata, ila kimkoa nadhani Iringa, na wajua mikoa yenye baridi of course watu wanakunywa pombe sana.
Yeah, Iringa. Yeah. Hata nchi zenye baridi pia.
Kabisa ukiangalia Urusi, yani pombe ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Mko chache unakuta mtu anatoa kiroba chake.
Yeah, kidogo anapiga.
Nendeni na amani.
Mm.
Ashapiga kiroba.
Lakini pombe sio mbaya. Au ni aina ya na kiwango.
Inategemeana, ni kama 9. Wewe hapo ulipo unaiona 6, mimi naiona 9.
Eh, ah.
Kwa hiyo tuheshimiane wote. Kwa hiyo pombe wanaosema ni mbaya wako sahihi, wanaosema sio mbaya wako sahihi zaidi.
Sema sio mbaya pia wako sahihi. Bana John Katole, nakushukuru sana ndugu yangu.
Nikushukuru sana Bitu. Asante sana.
Najua.